Haleluya! Uweza huo lazima ujazwe. Unapojazwa utakuwa na huo uweza wa kumenyana. Haleluya! Nilipokuwa na tafakari lile neno la kuwa tunapambana na mawazo, nikaelekezwa pale mahali pa Waefeso, anasema ya kwamba mlango wa 6 ya kwamba tunapigana miereka, yani tunamenyana. Amen. Na falme na nguvu za giza, yani kuna kung'ang'ana. Bwana asifiwe. Sasa wewe nimekwambia kama hujajazwa si mwepesi, si utabebwa. Amen. Usishangae kwamba mpendwa, sijui tulimuona tukamuona, lakini siku hizi hatujui. Ni chombo kilikuwa kitupu. Kwani Yesu aliposema mpanzi alienda akapanda mbegu, zingine zikaanguka barabarani, zingine zikaanguka juu ya mawe, zingine zikaanguka kwenye miiba, lakini zichache zikaanguka kwenye mchanga ambao umetayarishwa wenye rutuba. Bwana asifiwe. Ule mchanga wenye rutuba kwamba umeokoka na unabaki kwenye huo mfereji mpaka ujazwe, ufurike, uondolewe, mwenzako awekwe, ajazwe, afurike, mwenzako awekwe katika madhabahu. Haleluya. Unapotangatanga hautulii katika nyumba ya Bwana, mpendwa, na kuhakikishia mbele za Mungu hautajaa, utakuwa vile ulivyo. Alikwe Yesu. Alikwe Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema huyu Yesu alipokuwa amefufuka akaona hawa wanafunzi hata waacha vile. Amen. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye mwenyewe alipotoka mbinguni akachukua mwili wa mwanadamu kupitia Bikira Mariamu. Maandiko yanasema katika Mathayo 3, huo mstari wa mwisho. Wacha niwapatie mstari ili mkienda mfanye study nzuri kule nyumbani. Bwana asifiwe sana. Mathayo 3:18 inasema ya kwamba Yesu alipobatizwa, alipotoka kwa maji, alikwe Yesu. Mpendwa, acha nikufunulie siri mchana wa leo. Mwili huu hauwezi kamwe kuurithi ufalme wa Mungu. Mwili huu hauwezi kumbana na vita vya dunia hii na ukashinda. Yesu mwenyewe akiwa ni mwana wa Mungu, ilibidi mbingu ishughulike. Amebatizwa kutii torati na kutii sheria, lakini sasa Roho wa Bwana akatoka mbinguni. Yohana akaambiwa, yule ambaye nitakuonyesha ishara, maana Roho atashuka kama vile hua alivyotokezea wakati wa Nuhu, wakati wa gharika. Nuhu huwa peke yake ndiye aliyetumwa na akarudi kuonyesha kwamba mambo ni mazuri. Nitakuonyesha ya kwamba huyo ni Roho ataingia katika huyo mtu anyoe ndani yake, na huyo, haleluya, na huyo atakuwa tisho kwa ibilisi na wale wote ambao wamekandamizwa. Alipe Yesu. Bwana asifiwe. Maana Matendo 10:38 haingetimia kama Yesu hangejazwa. Haleluya. Biblia inasema alipotoka kwenye maji mbingu ikafunguka. Pendwa, mchana wa leo kuna mbingu kwa ajili yako. Mbingu iko tayari ifunguke, ujazwe, na unapojazwa